يا نفس إن لم تظفري لا.
La tughdhib ummak, tahadhari usimghadhibishe mama yako. Ihdhar an tanzila dam'ata ummuka bisababik, ogopa chozi la mama yako likidondoka kwa sababu yako wewe, unafungua mlango katika milango ya moto. Ogopa sana. Fahamu mama yako wewe ndiyo hoteli pindi wewe unapokuwa una njaa. Al-um mustashfa idha maridta, mama yako ndiyo hospitali wewe unavyokuwa mgonjwa. Al-ummu hafla idha farihta, mama yako siku zote ni sherehe pindi wewe unapokuwa unafurahi. Lakini si hivyo tu, al-ummu munabbi idha nimta, mama yako siku zote ni mwenye kukesha akikuwazia wewe, ndio ambaye anaweza kufikia mahala akawa ndio mwenye kuamsha wewe kwa dua ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hivyo tu, da'watu samawiya, da'watu samawiya idha ghibta, dawa dua zote unazozifahamu mama yako anazielekeza mbinguni pindi unapokuwa haupo katika macho yake. Ndugu yangu katika imani, idha aradta sadiq fakhtar ummuk, ukitaka rafiki wa kweli mchague mama yako. Wa idha aradta alhabib fakhtar ummuk, ukimtaka kipenzi mchague mama yako. Wa idha aradta tabib ikhtar ummuk, ukimtaka daktari wa kweli mchague mama yako. Wa hiya tabib, na ndiye daktari alladhi yashfi jaraha min ta'anati albashar, ndiyo daktari wa kweli ambaye mama huyu anakutibu wewe kutokana na mishale, mapanga, maneno kadha wa kadha wa kadha, kutokana na viumbe ambao wanaokulenga wewe. Ndugu yangu, mama yako na mzazi wako kabla havijakupata wewe vinawapata wao. Shukuru wakiwa hai, shukuru kwa hali hiyo. Hivi kweli unakula, unashiba, unalala, unacheka na mke wako, unafurahi. Yule ambaye anakesha pamoja kwamba wewe humthamini, yuko kule, moyo unaning'inia kwako, leo unamtupa kweli, kisha ufaulu katika maisha haya kweli kweli, utakuwa unafanya shere. Allah ameambatanisha haki yake yeye na haki za wazazi wako. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Usiwakaripie kwa maneno makali, usiwatolee maneno ya kejeli, usione hawana maana, usione wamekosa thamani. Waqul lahuma qawlan karima, waambie maneno laini, maneno mazuri, maneno yenye busara, maneno ya kheri. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kila saa omba dua, ewe Mola wangu, warehemu wazazi wangu, wahurumie wazazi wangu, waonee huruma wazazi wangu kama vile walivyonilea nilivyokuwa mdogo.
وسلم وبارك عليه وعلى يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Kuntum khaira umma, kwa hakika ninyi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama mmekuwa ni umma bora. Allah anasema ukhrijat linnasi, mmetolewa katika watu. Kazi kubwa mnayoifanya ninyi, taamuruna bilma'rufi wa tanhauna anil munkar wa tu'minuna billahi, mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya, na daiman mnaishi katika maisha ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yanayoukumbusha umma huu juu ya uwajibu wake wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Tumefunga mlango wa kunasihiana majirani leo. Miaka 30 nyuma mtoto anaweza akakanywa na mtu yeyote mtaani. Leo huwezi mkanya binti ya mtu, huwezi mkanya kijana wa mtu, huwezi mkanya mtoto wa mtu mtaani. Utanuniwa na huyo mtoto mpaka na mzazi wake, mpaka na familia nzima. Ndivyo maovu yanavyoingia katika viungo vya mwanadamu. Hayaji mara moja. Siku moja mtu akawa tariku sala, siku moja mtu akawa mzinifu, siku moja mvuta bangi, mcheza kamari, siku moja mshiriki riba, siku moja mkabaji, siku moja shoga. La, yalikuja kidogo kidogo. Unaona mtoto wako siku moja moja anachelewa, akija mdomo umenyepa, umekula nini? Alikuwa anakula mirungi, huwezi kusema. Unaona jamii yetu kula mirungi ni kawaida. Kakwambia nani kula vitu vya haramu kawaida? Sababu kubwa, mlango wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya tumeufunga, hatunao.
وسلم